Anangoja maji yatibuliwe. Yesu akapitia mtaa ule, akawakuta wako pale, akawaangalia, akiangalia kila mmoja anatumainia, pindi tu Mungu anisaidie nione maji yakiwa yanachemka. Yaani anaweza kukuchungulia mpaka mawazo ulionayo. Sasa akakuta huyu mgonjwa yuko pale, alipowachungulia akakuta wengine wamekuja wana wiki mbili, wengine wana siku tatu, wengine wana mwezi, lakini alipomwangalia yule akaona amekaa pale miaka 38. Jamani, miaka 38 unajua sio kitu cha kawaida. Vijana wangu uliokuwa naimbisha, umeshafikisha 38 au 40? Bado. Yaani kutoka mtu anazaliwa mpaka anafika kama yule baba pale, yuko pale anasubiri maji yachemke. Yesu alipopita ule mtaa akamwangalia, akajua huyu hey. Yaani kama amekaa hospitali amejua manesi wote, wagonjwa wote, amejua kila mtu kwa sababu anaishi pale. Miaka 38 sio mchezo wapendwa. Mtu amekaa sehemu moja miaka 30 na ngapi? Lakini ndani yake anasema iko siku. Nampenda huyu mtu, nilijifunza kitu kwake. Hakukata tamaa, alingoja akijua iko siku. Na Bwana alipoangalia ule moyo akauona unafaa. Haleluya. Kuna watu wanakata tamaa mapema. Ngoja nikwambie, usikate tamaa. Haleluya. Hii ni kwa ajili pia ya watumishi wa Mungu. Hata kama mambo yamekuwa magumu, Bwana yupo.
Amen.
Yesu akapita siku moja akakuta akina Petro wanaosha nyavu, wako pembeni ya bahari wanaosha nyavu, wamekata tamaa. Yesu anambia tupeni nyavu upande huo. Akasema, tumefanya kazi ya kuchosha mzee, hatukupata kitu. Wamekata tamaa. Yesu anambia usikate tamaa. Huyu mama ananifundisha kitu kikubwa. Miaka 38 amekaa pale anangoja. Yesu alipomwona akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akaanza kujitetea, mimi sina mtu. Unajua ameulizwa swali, naye analeta hoja nyingine. Unajua hajaulizwa uko na nani. Unajua kama angeulizwa uko na nani angekuwa amejibu sahihi. Lakini anaulizwa unataka kuwa mzima? Sasa mimi sina mtu wa kunileta, wa kunitia birikani. Kwa hiyo sababu hauna mtu hautaki kuwa mzima. Yule mgonjwa akiwa anatarajia kwamba labda Yesu amekuja pale akae naye, mtu mwenye miguu yote, kwamba ikitibuliwa maji atambeba atamuingiza. Tunaposikia hii habari kwamba sina mtu, inamaanisha alikuwa anatamani kuwa na mtu. Bwana asifiwe. Alikuwa anatamani kuwa na mtu ambaye atakaa naye pale au anamsaidia maji yakitibuka. Sababu anaulizwa, kwa nini unataka kuwa mzima? Sina mtu. Maana kama umekuja wewe nitafurahi. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia jiulize maswali, tafakari kidogo, usisome tu kama kasuku. Yesu akamwambia, sikiliza, mimi sijaja hapa nikuingize birikani, na kuambia beba godoro lako uende. Kwamba sasa mimi nimekuja na uponyaji mwingine, sio ule mliouzoea kuingia kwenye maji.
Amen.
Mimi nimekuja na kauli yenye mamlaka, nikisema kitu kinakuwa, hata kama kuna ugumu, hicho ugumu unaondoka.
Amen.
Haleluya. Yesu tamko lake linaharibu ufalme wa giza. Yesu akitamka yale yasiyowezekana kwa namna yoyote, Yesu akitamka inawezekana. Petro wakati Yesu anamwambia tupa nyavu kilindini. Hebu tusome hiyo andiko kidogo. Mara nyingi mimi napenda kufundisha, hata kama nahubiri, lakini napenda kufanya nini? Napenda tuende pamoja, usije ukatafakari hii kitu, mbona nimesikia habari za Petro na sijui imeandikwa wapi. Kitabu cha Luka sura ya 5. Na kesho mwalike watu wengi, Bwana atapita pia atafanya vitu vikubwa sana. Biblia inasema hivi, Siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa Genesareti, watu wengi wakiwa wamemsonga wakizunguka ili wapate kulisikia neno la Mungu, na akaona mashua mbili